Ningejua simu ile ya usiku ingebadilisha maisha yangu, nisingepokea. Lakini wakati huo nilikuwa bado kijana anayefikiri matatizo ya watu wengine hayawezi kunigusa. Nilikuwa nimekosea vibaya sana. Sikupaswa kukupigia. Sauti ya Samira ilikuwa dhaifu. Kulikuwa na ukimya upande wake, kama mtu aliyekuwa akijizuia kulia. Kuna shida? Niliuliza kwa tahadhari. Alichukua muda kabla ya kujibu. Wakati mwingine mtu anahitaji tu mtu wa kumsikiliza. Tuliongea karibu dakika 20. Hakukuwa na mapenzi. Hakukuwa na maneno mabaya. Aliongea kuhusu ndoa yake, kuhusu mume ambaye alikuwa karibu kila mahali isipokuwa nyumbani, kuhusu chakula cha jioni kinachopoa mezani kila usiku, kuhusu kulala peke yake kwenye nyumba kubwa. Nilimsikiliza. Na hapo ndipo kosa langu kubwa lilizaliwa. Nilianza kumhurumia. Siku mbili baadaye, bosi aliniita ofisini kwake. Moyo wangu ulikuwa unapiga haraka kila nikisimama mbele yake. Khalfan, alisema bila kuniangalia. Kesho kuna safari ya kikazi Morogoro, utaiwakilisha kampuni. Nilishangaa. Mimi nilikuwa bado mfanyakazi mpya. Ndiyo boss, nilijibu. Akasign faili, halafu akaongeza, utakwenda na mke wangu, ana shughuli ya kampuni kule pia. Damu yangu iliganda. Sawa boss. Hakuniangalia hata sekunde, lakini nilihisi kama tayari alikuwa anasoma mawazo yangu. Tuliondoka usubuhi, gari la kampuni, dereva mbele, mimi na Samira nyuma. Mwanzoni tulikaa kimya, lakini safari ndefu huondoa mipaka ya watu. Tulianza kuzungumza, kicheko kikaanza, hadithi zikafunguka. Kwa mara ya kwanza nilimwona akicheka kwa uhuru kabisa. Hakufanana na yule mwanamke wa lift tena. Alikuwa mtu wa kawaida tu anayehitaji furaha. Na kila kilomita tuliyosafiri, umbali kati yetu ulipungua. Tulifika jioni, hoteli kubwa ya kifahari. Receptionist akatupokea kwa heshima. Rooms mbili tayari, alisema. Nilivuta pumzi kwa nafuu. Lakini mvua kubwa ilianza kunyesha ghafla usiku ule. Radi zikapiga, umeme ukazimika kwa muda mfupi. Nilikuwa chumbani nikipitia mafaili, mlango ukagongwa. Nilipofungua, alikuwa Samia, amesimama mlangoni, mwanga wa emergency light ukimulika uso wake. Naweza kukaa hapa kidogo? Aliuliza. Sina usingizi. Nilisita. Hapo ndipo akili yangu ilinipa onyo la mwisho, lakini moyo wangu haukusikiliza. Alikaa kitandani pembeni. Mvua ilinyesha nje kwa nguvu. Dakika zikapita, kisha akaongea taratibu. You know, kitu kinachoumiza zaidi kwenye ndoa? Nilinyamaza. Kuishi na mtu anayekuona kama sehemu ya ratiba yake, si sehemu ya moyo wake. Alikuwa akitetemeka kidogo. Sijui ilikuwa baridi au huzuni. Nilimpa maji. Mikono yetu ikagusana. Sekunde moja tu, lakini hewa chumbani ikabadilika. Tulinyamaza. Hakuna aliyesogea, hakuna aliyesema neno, lakini kila mmoja alijua mstari wa mwisho ulikuwa karibu kufutika. Ghafla simu yake iliita. Aliangalia, uso wake ukabadilika. Ryan calling. Alikuwa boss. Akaikata simu, akaizima kabisa. Halafu akanitazama. Macho yake yalikuwa na kitu cha kuwahi kuona kabla: upweke, uamuzi, hatari. Na hapo usiku ule ukaelekea mahali ambapo hakuna aliyepanga kufika.